Upande wa michezo na burudani hapa nalianza na gazeti hili hapa, gazeti la Zanzibar Leo. Upande wa michezo, habari kubwa hapa kwenye gazeti hili inasema nani kutoa ubingwa ligi kuu bara leo? Nani kutoa ubingwa? Kombe kushushwa kwa helikopta. We? Ehe. Kombe la Ligi Kuu NBC Tanzania Bara msimu wa mwaka 2025-2026 litashushwa leo kwa kutumia chopa, yani helikopta kwenye uwanja atakapopatikana bingwa wa ligi hiyo kwa msimu huu. Yanga yatajwa kuachana na Boka ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Serikali kuendelea kusimamia mashindano ya UMISETA. Kombe la Dunia mwaka 2026 hatua ya mtoano, Ivory Coast watacheza na Norway saa 2 kamili usiku. Ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na aliweka kando gazeti hili la Zanzibar Leo na aliangazia gazeti jingine hapa, gazeti la Habari Leo. Masanja Kuyanja anasema kila laheri chama langu la Simba leo na watakia ushindi. Asante sana Masanja. Event anasema wewe hulali. Muda wa kulala ushapita. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo hili linasema mwisho wa tambo, mwisho wa tambo ni leo. Msimu wa mwaka 2025 2026 wa Ligi Kuu Tanzania Bara unahitimishwa leo kwa timu zote 16 kushuka katika viwanja vinane tofauti. Vita kubwa katika mechi hizo za mwisho zikiwa kileleni kumpata bingwa na mkiani kujua timu itakayoungana na KMC kushuka daraja moja kwa moja na timu mbili zitakazocheza mechi za mchujo kubaki kileleni. Hapa kuna vita ya watani wa jadi Yanga na Simba ambazo zinatofautiana kwa pointi mbili pekee. Vijana hao wa Jangwani wakiongoza ligi kwa pointi 72, wakati Simba wanashika nafasi ya pili kwa alama 70 baada ya wote kucheza mechi 29. Yanga mabingwa watetezi wa kombe hilo kwa misimu minne tofauti mfululizo leo kwa misimu minne mfululizo leo watakuwa ugenini katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam kuikabili JKT Tanzania. Yanga inahitaji ushindi au sare ya aina yoyote kutangaza ubingwa huo, huku Simba itakayokutana na KMC kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam ikihitaji ushindi wa kuwaombea wapinzani wao wapoteze ili kutawazwa mabingwa wapya. Pamoja na KMC kuwa tayari imeshuka daraja, Simba itaingia kwenye mchezo huo kwa lengo la kusaka ushindi, huku ikisikiliza matokeo ya watani wake wakubwa Yanga kuwa na uhakika wa ubingwa huo. Mpaka timu hizo zinaingia uwanjani leo kwa tofauti ya pointi mbili. Mlima mwingine kwa Simba ni kuzidiwa na Yanga kwa tofauti ya mabao 19 ya kufunga. Katika nafasi ya tatu na ya nne hakuna presha wala vita, kwani Azam na Singida Black Stars wameshajihakikishia kutokana na idadi ya pointi walizonazo ukilinganisha na waliokuwa wapinzani wao TRA United na JKT Tanzania ambao hawawezi kuzipata hata kama watashinda mechi zao zote za mwisho. Ndondi kupeleka watatu madola ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Motsepe azipongeza timu Afrika. Habari hii inaendelea ukurasa wa 22. Kunenge ashika mkono riadha taifa ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ali Kalomo anasema kila laheri Yanga naitakia ushindi. Asante sana Ali kwa ujumbe wako. Haya, hapa naligeukia gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema funga kazi. Kilomita 21 ni umbali wa barabara kati ya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni na KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Haya, sasa habari nyingine hapa inasema FIFA World Cup leo Jumanne 32 bora, Ivory Coast watacheza na Norway saa 2 kamili usiku. Watacheza pale AT USA. Afrika ya mjibu Gennaro Gattuso ni habari inayoendelea ukurasa wa 14. Simba yaipiga bao Yanga, habari inaendelea ukurasa wa 12 kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Haya, nikipita na ujumbe wake huyu Faridi Nkuba anasema hata kama uchawi upo, JKT hawezi kutuzia ubingwa. Haya, sasa anasema JKT eti hata kama uchawi upo da. Haya, na aliangazia gazeti la Jamhuri upande wa michezo, habari kubwa inasema wachezaji wazawa wasipuuzwe. Ni habari kubwa kabisa iliyopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Jamhuri. Mobeto amkana Mo Dewji agoma kumzungumzia Aziz, ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine, na huu ni upande wake wa nyuma wa michezo na burudani. Na aligeukia hapa gazeti la Uhuru, ukweli daima, upande wa michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema dakika 180 za jasho na damu. Habari inaendelea ukurasa wa 19. Raisi achafukwa timu yake kuboronga kombe la dunia. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 17. Msuva awapa mchongo wa zawa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Vijana watakiwa kueneza amani kupitia michezo. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 17. Kunenge mgeni rasmi mbio za riadha taifa. Habari inaendelea ukurasa wa 19. 72 ni idadi ya pointi ilizonazo Yanga katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kabadi kuwanoa makocha. Habari inaendelea kwenye gazeti hili la Uhuru. Stakuyo aipeleka Canada 16 bora, ni habari inayoendelea ukurasa wa 18 kwenye gazeti la Uhuru. DJ Nestor anasema JKT fanyeni yenu, wana Simba tuna yetu zawadi kwenu. Kwa JKT wakubali nini? Wakubali kushindwa. Haya, anasema wana Simba wana zawadi kwenu. Haya sasa JKT ni ujumbe wenu wa kutoka kwa DJ Nestori, anawaambia hivyo bwana. Sawa, tuangazie hapa gazeti jingine hili. Gazeti gani hili? Gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Gazeti hili la Taifa Tanzania lenyewe linasema mwisho wa ligi kuu ni leo. Mwisho wa ligi kuu ni leo. Nani kuibuka bingwa? Kwa wale ambao mnanifuatilia upande wa YouTube hapo, piga kura yako useme bingwa ni nani kwenye mechi ya leo. Haya sasa, Pascal anasema Bwana Yesu asifiwe, Yanga bingwa. Haya sasa, nashukuru sana. Hussein Saidi anasema Yanga bingwa. Shukrani sana. Hussein anasema pande za Kitati Kilosa tupo pamoja. Asante sana. Asante sana Hussein kwa ujumbe wako. Gazeti la Taifa Tanzania hili linasema mwisho wa ligi kuu ni leo. Habari hii imeambatana na habari picha ikimuonesha Okelo, Mpanzu, Faisal Nduwumwe, Mashaka, Kombo, Tegis, Kipagwile, Gwalala, Balama, Ngoi, Mwanuke, Dilunga, Mbise, Lwawatwa pamoja na Shemvuni. Iran yaacha simulizi kombe la dunia mwaka 2026 ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Mwenda, tumeanzisha TRA United kuleta burudani kwa walipa kodi. Gentrix Shikangwa aipa mkono wa kwaheri Simba. Nahodha wa Cape Verde atuhumiwa kubaka mkalimani. Rais Samia ametoa ufadhili kwa vijana 180 walioshiriki darasa maalum la muziki. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Uzalendo kwanza. Eradius Justus anasema Yanga bingwa. Faridi Nkuba anasema bingwa Yanga, ndugu mtangazaji. Sawa. Omi anasema bingwa Simba.
Radius anasema nakupata nikiwa Tunduru, Yanga bingwa. Titus Danga anasema ila JKT angalieni Yanga wasije wakaenda kwenye nyumba nyeupe. Nyumba nyeupe ina nini Titus? Ali Mshenga anasema mpeni marehemu chake, sio mpaka afe ndio mpeleke michango. Nye watu wa mpira si wawezi, haki mna maneno. Naligeukia gazeti la Taifa, gazeti la Tanzania Leo upande wa spoti, hili linasema ni Simba au Yanga bingwa ligi kuu bara kujulikana leo. Mimi naona muda kama unachelewa hivi. Simba yawekewa ugumu kumsajili mwalimu. Wazee Yanga Sports Club wamchukulia fomu Engineer Hersi. Harry Kane mfalme mpya wa mabao England. Yanga yaongeza nguvu kumpata beki mpya. Ni habari ambazo zimepewa uzito hapa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Ngoja nipite na hii habari ya beki mpya. Uongozi wa Yanga umeanza rasmi mkakati wa kuimarisha kikosi chake kuelekea msimu wa mwaka 2026 2027, huku ukielekeza nguvu katika kuongeza ubora wa safu ya ulinzi kwa kumweka beki wakati wa TRA United Nasri Kombo kwenye orodha ya vipaumbele vya usajili. Hili ni gazeti la Tanzania Leo. Haya, Ali Mshenga anasema mfupa umemshinda fisi, katupiwa paka. Kwa fisi kama ameshindwa mfupa, manake paka hawezi. Ali. Titus Danga anasema Meja Isamuhyo panajulikana, kuna nyumba nyeupe ya kubadilishia matokeo ya uwanjani tena. Justus anasema Yanga bingwa mara tano, watake wasitake. Haya, mtake msitake, kuna mtu anasema huko ni ubingwa mara ya tano unakuja. Kazi kweli kweli, muda utaamua. Eradius anasema Yanga imeshindikana. Naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, hili linasema Haji Mnoga atua Belgium. We? Nyota Mtanzania anayechezea timu ya taifa ya Taifa Stars Haji Mnoga ametimkia nchini Belgium. Nyota huyo aliyecheza nchini England katika madaraja ya nchini amejiunga na timu ya Patro Eisden ya Belgium. Timu hiyo inashiriki ligi daraja la pili nchini Belgium, ambayo kuna baadhi ya nyota wakubwa waliowahi kutamba katika ligi kubwa barani Ulaya. Radja Nainggolan amewahi kuwika na timu ya Atletico Madrid ya Hispania. Sasa atacheza na Mnoga katika timu hiyo. Kwa usajili huo wa Mnoga nchini humo utakuwa umezidi kupeperusha bendera ya Tanzania. Nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta na Kelvin Mbappe wamewahi kutamba katika ligi hiyo. Nyota hao wawili wamewahi kucheza katika timu ya KRC Genk na Mbwana kutamba vilivyo. Mnoga amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia timu hiyo baada ya kucheza England kwa muda wote. Ni habari ambayo imepewa uzito hapa. Beckham aitabiria ubingwa England, nyota Simba Queens kutua Misri. Wazee Yanga wamchukulia fomu Engineer Hersi. Ni gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, ukurasa wa nyuma na habari zake ni hizo hapo zilizopewa uzito kwa Jumanne ya leo. Haya, Removic anasema JKT piga Yanga hao. Titus anasema dakika 90 zitaamua nani bingwa leo. Ama kwa hakika. Titus anasema Simba nguvu moja, kaweka na emoji za moto. Mankila anasema Simba baba lao. Asante. Titus anasema matokeo ya mechi Yanga 0 JKT 2 dakika 90. Haya sasa. Ali Mshenga anasema na leo waende wakalinde uwanja wa Meja kama walivyoenda kulinda amani. Yanga bingwa. Frank Chinga anasema Simba wanashobo sana raundi hii, wataisoma namba. Simba mmesikia huko alichowaambia Frank. Anasema mnashobo, eti mnashobo.
Sasa huyu ni nani? Zedi anasema mwandishi uko vizuri sana, naomba ukatutangazie huko. Haya, Titus anasema Simba 18 KMC 0, yani ntalia na sio kucheka. 18. Titus ya uko serious. Sumuni anasema Yanga bingwa leo. Zedi anasema mwandishi uko vizuri sana, naomba ukatutangazie mechi. We, nikiwatangazia mechi kuna watu nitawafanya wasiangalie mpira kabisa. Naliangazia gazeti la Nipashe hili linasema siku ya hukumu, Yanga Simba kutupa karata ya mwisho ya ubingwa leo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 23. Aziz Ki Fadlu watikisa Yanga ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Haya, Kafoteka Chavula anasema Yanga bingwa milele. He? Meisikia hiyo lakini. Haya sasa, huyu anaitwa Pascal anasema leo JKT waungane na hao Simba na Azam, tutawafunga tu na sio chini ya mabao 5. Nyie, kwa hiyo JKT wakiungana na Simba bado wanafungwa na Yanga mabao 5 na zaidi. Nyie watu wa michezo mimi siwawezi. Omar Juma anasema Salome nakupenda, yani asante sana, nakupenda zaidi Omar Juma. Naliangazia gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, habari kubwa inasema kocha Simba ataka kubaki na Gomez, Charles Ahoua atajwa kurudi Bongo, Msuva nitafunga mabao 20 nikicheza Bongo. Nyie nipite nao niachane nayo. Mimi ni nani? Ama kweli kama unajua kufunga basi unaweza kuongea lolote kutokana na uwezo ulionao. Nyota wa timu ya taifa ya Tanzania Simon Msuva ametoa neno kwa washambuliaji. Msuva amesema kwanza hana mpango wa kurudi kucheza ligi ya Tanzania na kama akicheza atafunga bao zaidi ya 30. Nyota ametanabaisha kuwa pamoja na kucheza kwa muda mrefu, lakini kama anacheza ligi kama atacheza ligi atafanya vizuri kwani yuko fiti. Na wahakikishia kuwa mimi bado naendelea kucheza na ikitokea nimerudi kucheza Bongo nitafunga mabao mengi, alisema Msuva. Nyota huyo amewataka washambuliaji wa Bongo kuendelea kujituma ili kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu Bongo. Haya, asante sana. Asante sana Msuva. Injinia Hersi Saidi achukuliwa fomu ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari. Upande wa michezo kwa Jumanne ya leo. Na gazeti hili la Mwanahabari bwana limenikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.